Hapa nipo katika kiteule cha Tarime ambacho kipo chini ya kikosi cha Rwamkoma JKT hapa mkoani Mara. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele atatembelea katika kiteule hiki na kujionea mambo mbalimbali yanayotekelezwa katika kiteule hiki. Miongoni mwa mambo ambayo atakwenda kujionea ni pamoja na ulimwaji wa zao la kahawa, ambapo serikali ilitoa maelekezo kwa Jeshi la Kujenga Taifa kufufua mazao ya kimkakati.
Kama JKT tumeitikia wito wa serikali na tunaendelea na kilimo cha kahawa. Sasa hivi kikosi cha Rwamkoma ambacho kiko kule Butiama kilianzisha hii deti hapa. Sasa hivi mpaka sasa hivi kuna ekari 138 za kahawa tayari zimeshalimwa na zinatoa mazao mazuri sana. Na kahawa hii ni miongoni mwa kahawa bora Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi tuna vikosi vitatu ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa ambalo linatekeleza kilimo cha kahawa. Tukiwa na kikosi cha Mlale cha 842, lakini tunacho kikosi cha 844 kule Mbeya Itende, na sasa hivi kikosi cha Rwamkoma 822 ambao wana deti hapa Tarime wanaendelea na kilimo hiki cha kahawa.
Luteni Kanali Gaudensia Mapunda ni mkuu wa kikosi cha Rwamkoma JKT, na hapa anaeleza namna ambavyo zao hili limekuwa likilimwa katika kiteule hiki.
Malengo ya ulimaji wa hili zao la kimkakati la kahawa ni ekari 200. Kati ya hizo hadi sasa tumeshalima na kupanda ekari idadi 138. Kwa msimu huu tuna imani ekari idadi 62 tunazikamilisha ili kutimiza lengo letu la ekari 200.
Shamba limefanyiwa mpangilio ambao lina bloko. Kila bloko ina ekari 4. Kwa hiyo bloko nzima inakuwa na miche 4,000. Kwa ekari hizi 52 ambazo tulipanda awali ni miche 52,000. Lakini awamu ya pili tukabadilisha mfumo wa upandaji ambao ekari moja inabeba miche zaidi ya 1,000.
Kwanza kabisa huwa tunaandaa shamba. Tukishaandaa shamba huwa tunaandaa kwa vipimo ambavyo ni kamba pamoja na tape measure. Kutoka mraba hadi mraba huwa ni mita 2, lakini mche kwenda mche huwa ni mita 1.5. Na huwa tunaweka kamba. Baada ya kuweka kamba tunapima kwa kutumia tape measure, na tape measure hiyo tukishafikia kwenye ile mita 1.5 huwa tunaweka alama ya kigingi. Vigingi, na katika kila kigingi linakuwepo shimo ambalo shimo hilo ndilo shimo ambalo mche wa kahawa utakapopandwa hapo.
Hapa ni kiteule cha Tarime cha kikosi cha Rwamkoma JKT hapa mkoani Mara, ambapo kwa kiwango kikubwa wanalima zao la kahawa, ambapo wataalamu wametueleza kwamba inakadiriwa mche mmoja wa kahawa unaweza kutoa kuanzia kilo 5 mpaka kilo 7 za kahawa, na mche huu unadumu kwa takribani miaka 100. Mimi ni Sajin Jamila Mutabazi.